Popote ulipo, jioni njema, karibu kwenye taarifa kamili za KTN leo siku hii ya Ijumaa, ikiwa ni tarehe 15 mwezi ni ule wa Februari 2013. Tumesalia na siku 17 tu tuseme, yani tuingie kwenye ile zoezi la uchaguzi mkuu hapa nchini Kenya. Popote ulipo, basi tumekuandalia taarifa mbalimbali hii leo, taarifa ambayo tumeipa kipaumbele, ambayo pia tutataka tupate mjadala wake pia kuhusiana na matokeo ya Mahakama Kuu, hasa baada ya kutupilia mbali ile kesi ya maadili ya wagombezi katika muungano wa Jubilee, Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto. Tutakuwa pia na mahojiano ya moja kwa moja kutoka hapa maeneo ya Mombasa Road ambako studio zetu kuu ziko, hadi kwa mgeni wetu kama umeonaye hapo basi upande wa I&M katika studio za I&M ambaye ni Profesa Maurice Amutabi. Sijui Profesa kama unanipata kwa sasa.
Na kupata kwa vizuri sana. Asante, asante sana.
Asante sana kwa kuweza kufika basi katika studio zetu za KTN hapo. Tutakuja kwako baadaye tu ili utupatie makufafanuzi zaidi kuambatana na uamuzi ambao umetolewa hii leo. Na mtazamaji, basi kutoka hapa hebu sasa tupate baadhi ya taarifa ambazo tumezipa kipaumbele kwenye KTN leo. Mahakama Kuu yatupilia mbali kikwazo cha mwisho cha Uhuru Kenyatta na William Ruto kwenye debe. Al-Shabaab wanadai kumuua mwanajeshi mmoja wa Kenya na wametishia kuwaua mateka wengine baada ya siku tatu. Ni dhuluma za ubaguzi, tume ya jinsia na usawa kufungiwa nje kwa Mary Wambui. Na polisi wanasa dawa za kulevya aina heroin zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 katika mtaa kifahari wa Runda. Karibu kwa taarifa kamili, mpenzi mtazamaji. Wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab walioko nchini Somalia wamedai kuwa wamemuua mwanajeshi mmoja wa Kenya waliyekuwa wakimzuia mateka. Wanamgambo hao vile vile wameahidi kuwaua Wakenya wengine watatu katika kipindi cha siku tatu zijazo iwapo serikali ya Kenya haitawaachilia huru wapiganaji wake ambao wanaozuiliwa katika magereza ya Kenya na nchini Uganda wakikabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Japo runinga ya KTN haijathibitisha iwapo ni kweli wanamgambo hao wametekeleza mauaji ya mwanajeshi huyo. Ni hivi majuzi itakumbukwa ambako tuliweza kuripoti kile kisa cha mwanamke ambaye alidai kutoweka kwa mumewe.
Pita ambapo Rose Kangogo, mkewe Jonathan Kipkosgei Kangogo, alitoa taarifa kwamba mumewe ambaye ni mwanajeshi wa KDF alitoweka alipokuwa akisambaza vyakula vya misaada. Na huku ikiwa imetimia takriban mwaka mmoja tangu mwanajeshi huyo kutekwa nyara, kundi la gaidi la Al-Shabaab limetangaza kumuua mwanajeshi huyo. Katika taarifa yao, kundi hilo la kigaidi limedai kumuua mwanajeshi huyo. Na si hayo tu, wameahidi kwamba watawaua mateka wengine watano raia wa Kenya ambao wanawashikilia kwa miaka miwili sasa. Walitumia picha ya mwanajeshi huyo walipotoa taarifa hiyo, lakini wamebana taarifa picha hiyo ilipigwa lini na ni wapi hasa. Kundi hilo la Al-Shabaab pia halijaonyesha thibitisho lolote kwamba wamemuua mwanajeshi huyo. Siku ya Jumatano, KTN leo iliripoti kwamba kundi hilo la kigaidi limetishia kumuua mateka mmoja wa Kenya, mkuu wa tarafa ya Burudei huko Wajir, Edward Yese Mule, na afisa mmoja wa idara ya uhamiaji aliyetekwa nyara naye. Jumatano ndiyo ilikuwa siku ya mwisho kundi hilo lilikuwa limetoa.
My dear Kenyans, my life and the life of our fellow Kenyan prisoners depend on how you respond to this message. I am afraid that this may be the last message that you may hear from any of us in the near future. Please.
Kundi hilo lilisema kwamba watatekeleza unyama wao iwapo serikali ya Kenya haitawaachilia huru wapiganaji wake wanaozuiliwa katika jela za humu nchini. Familia ya Edward Yese wamesema hawajapata taarifa yoyote kutoka kwa watu hao wanaomzuilia mateka mkuu huyo wa tarafa.
In fact, the past 3 weeks, they have been more horrifying than the past 1 year, because now we know what they can do, because they already did it to the French intelligence officer.
Msemaji wa jeshi Bogita Ongeri amesema wanachunguza madai hayo ya kuuawa kwa mwanajeshi huyo wa Kenya. Lakini Bogita amesema kwamba sera za serikali ya Kenya haziruhusu mashauriano na magaidi. Al-Shabaab wanawashikilia mateka raia watatu wa Kenya na wanajeshi wawili wa KDF. Denson Sarigo, KTN Leo.
Tuelekee katika mahakama kuu hapa Nairobi, mtazamaji, ambako waheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na William Arap Samoei Ruto sasa wako huru kugombea kiti cha urais baada ya mahakama kuu kuamua kuwa haina mamlaka kisheria kuamua kama wagombeaji hao waendelee kugombea au la. Jopo la majaji watano mahakama hiyo lilisema hawana uwezo wa kushughulikia suala ambalo linahusiana na kugombea urais, wakisema ni mahakama ya juu kabisa pekee ambayo inao uwezo huo. Mahakama hiyo inasema tayari tume huru ya uchaguzi na mipaka, yani IEBC, imeshakubali uteuzi wa Kenyatta na Ruto kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao. Hivyo basi haina mamlaka ya kubadilisha uamuzi wa IEBC. Mwanahabari Mashirima Kapombe na taarifa hiyo.
Majaji Mbogholi Msagha, Luka Kimaru, Helen Omondi, Pauline Nyamweya na George Kimondo waliingia mahakamani kutoa hukumu kuhusu kesi ya maadili iliyokuwa na umuhimu mkubwa kwa wanasiasa Uhuru Kenyatta na William Ruto wa muungano wa Jubilee. Kimya kilitanda hukumu ilipoanza kusomwa, huku mawakili wa wawili hao wakiungana na wengine waliofurika mahakama hiyo kuisikiza. Na baada ya roho kuwa juu juu tangu mwaka jana kesi ilipoanza kusikizwa, uamuzi ulitolewa.
The High Court has no jurisdiction to deal with any question relating to the election of the president. That includes the question whether one is qualified or disqualified to contest the position of president under the Constitution or other law.
Mawakili wa Uhuru na Ruto walifurahishwa na uamuzi huo ambao umewaondolea kikwazo kimoja katika ndoto yao ya kuingia Ikulu iwapo watashinda uchaguzi wa Machi tarehe 4. Wafuasi wa chama cha TNA waliokuwa wakingojea uamuzi kutoka nje walisherehekea ushindi wa kesi hiyo.
Mahakama ya Kenya imesimama imara kuhakikisha ya kwamba haki ya Wakenya wote itazingatiwa bila kujali ni nani anataka kuizuia ama ni nani angependelewa na mahakama.
Mashirika yasiyo ya serikali yaliyokuwa yamewasilisha kesi hiyo mahakamani hayakufurahishwa na uamuzi huo. Wawakilishi wamesema kuwa watawasilisha kesi hiyo tena kwa mahakama ya juu zaidi. Aidha, mashirika hayo yanayojumuisha tume ya kutetea haki za binadamu KHRC, ICPC na ICJ yatasimamia gharama ya kesi hiyo. Siku 17 kabla ya uchaguzi mkuu ujao, tayari upande wa Uhuru Kenyatta na William Ruto wanasherehekea ushindi mmoja wa kesi ya maadili dhidi yao. Na sasa uamuzi ni kwa Wakenya kuchagua ni kiongozi yupi aliye na maadili ya kutosha kuongoza nchi hii. Mashirima Kapombe, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo, ambapo moja kwa moja tukiwa bado tuko kwenye masuala hayo, tunaingia katika mjadala kidogo tu ili kuweza kupata kinachoendelea kwa sasa, na tuko naye Profesa Maurice Amutabi ambaye ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Katoliki, ambapo tunajiunga naye hivi sasa ili apate kutupa undani zaidi kuambatana na uamuzi huu ambao umeweza kutolewa. Profesa Mutabi, kama unanipata, labda kisiasa tu ukimfahamisha mtazamaji wetu uamuzi wa mahakama ambao umetolewa hii leo una athari gani hasa kwenye matayarisho ya kura?
Nakupata vizuri. Nafikiria una umuhimu mkubwa kwa sababu wengi walikuwa wametarajia kwamba pengine IEBC ilifanya kosa kukubali kwamba waweke majina hawa katika orodha ya wale ambao wamesimamia urais na makamu wa rais. Lakini uamuzi naona Wakenya wengi watafurahia kwa sababu hautaki kwamba kuleta utata wakati huu uchaguzi ambao siku 17 zinabakia, alafu leta utata. Alafu jambo la pili ni kwamba IEBC tayari wametayarisha makaratasi ya uchaguzi na wanafanya mipango zao kusafirisha katika sehemu mbali za nchi. Sasa najua wengi wameona kwamba uamuzi wa mahakama utasaidia haswa katika mambo ya amani na mambo ya umoja katika nchi.
Labda kwa upande mwingine ni uamuzi ambao umepokelewa vyema, lakini je, dalili zake, kuna athari zozote ama kuna dalili gani zitatokana na uamuzi huu, hasa tukitazamia kwamba hawa wagombezi vile vile wana kesi nyingine katika mahakama ya ICC? Upande wa ICC kuna dalili zozote zitatoka huko?
Sioni kama kuna athari yoyote, kwa sababu hata ICC wamesema kwamba yule ambaye ameshtakiwa ni nadhiri kwamba lazima uamuzi ufike mwisho kwamba amepatikana na hatia, na kama hauna hatia sidhani kama kuna sheria ambayo inasema kwamba wewe simama kama hauna hatia. Lazima upatikane na hatia na upate kuhukumiwa ndio pengine usimame. Lakini katika sheria za nchi ya Kenya na hata ICC haijasema kwamba kama haujapatikana na hatia ya kwamba haujahukumiwa huwezi simama kwa kura. Na najua kwamba kwa shughuli ya I think ya uchaguzi na pia amani katika nchini, na wengi walikuwa wametarajia kwamba pengine kutakuwa michafuko au wawili, mahakama ikisema kwamba wasimame kura. Kuna wafuasi wao pia walikuwa wanangoja pale kwa najua kwa utu na uvumba, na tungependa kwamba siasa zifanyike kwa uwazi, hapana kwamba kutumia mahakama kama silaha kupigana na wale ambao unapigana nao katika siasa. Sasa kuna wengi walikuwa wanatarajia ya, endelea.
Na hatimaye Profesa Mutabi, labda iwapo kutatokea mlalamishi mwingine ama iwapo wale wale ambao waliwasilisha kesi hii katika mahakama kuu siku ya Jumatatu labda waamue wacha tusonge mbele hadi katika mahakama ya juu ama ambayo ni Supreme Court, labda Wakenya hapa watazamie kitu gani ambacho kitakachotokea, pia tukitazamia ule muda ambao umesalia kabla ya kuingia katika zoezi la uchaguzi.
Nafikiri natakiwa mahakama ifanye kazi na IEBC, mahakama ifanye kazi na Wakenya wengine, kwa sababu tukitoka kwamba uchaguzi umebakia siku 17 alafu iseme kwamba Uhuru na Ruto wasikue katika orodha ya wale ambao wanapigiwa kura, itatatanisha kwa sababu mipangilio na mambo kama hayo. Na najua uamuzi wa mahakama kuu wengi wameona kwamba ilikuwa na mshangao, lakini wadadisi wa kisiasa ambao wanatazamia mambo ya Kenya na katika nchi zingine walijua kwamba huo ndio ulikuwa uamuzi bora kwa wakati huu.
Asante sana Profesa Mutabi kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki. Shukran sana kwa kuweza kushirikiana nasi hapa KTN. Mtazamaji, wacha tuendelee na taarifa nyingine, ikiwa ni siku moja baada ya ule mjadala mkuu wa urais kuandaliwa siku ya Jumatatu tarehe 11 wiki hii, kampuni ya utafiti ya Infotrack baadaye ilifanya utafiti wa kura ya maoni kwa siku mbili kuanzia tarehe 12 hadi 13 ya mwezi huu huu wa Februari, yani wiki hii, ambapo waliweza kuwauliza Wakenya 1650 maoni yao kuhusu umaarufu wa vyama na wagombea urais kupitia njia ya simu. Ni utafiti ambao uliotoa athari za mjadala huo na kupelekea Wakenya kukata kauli jinsi watakavyofanya maamuzi. Hebu tuangalie baadhi ya mambo makuu ambayo yaliweza kunakiliwa kwenye matokeo hayo ambayo yaliweza kutangazwa mapema hii leo. Naam, tukianza na ikiwa ni siku moja baada ya siku hiyo kufanyika, basi walipoulizwa kuhusiana na muungano ambao wanaounga mkono, asilimia 46 walisema kwamba wanaunga mkono muungano wa CORD, huku asilimia 43 wakiunga mkono muungano wa Jubilee. Miungano iliyosalia ilipata chini ya asilimia 10, ukianza hapa na muungano wa Amani asilimia 5, Eagle asilimia 4, chama cha NARC Kenya pia kilikuwepo na asilimia 1, chama cha ARC cha Mohamed Abduba asilimia 0.5, huku chama cha RBK asilimia 0.2, nacho chama cha Safina kikipata asilimia 0.1. Aidha, athari ambayo iliyojitokeza hasa baada ya mjadala huo kuambatana na umaarufu wa wagombezi uliwekwa kwenye ratili. Mgombezi maarufu zaidi basi alikuwa ni nani? Waziri Mkuu Raila Odinga bila shaka alichukua uongozi akiwa na umaarufu wa asilimia 44.6, Uhuru Kenyatta asilimia 42.4, Musalia Mudavadi alikuwa na asilimia 4.7, Peter Kenneth asilimia 4.4, Martha Karua alikuwa na asilimia 1.3, Mohamed Abduba Dida asilimia 0.4, huku James Ole Kiyiapi akiwa na asilimia 1.1, asilimia sawa na Paul Muite, huku idadi ya ambao hawajaamua ikiwa imesalia asilimia 2. Aidha, kwenye utafiti huo mtazamaji, asilimia 39 ya waliobadili mawazo yao walielezea kuunga mkono ule muungano wa Jubilee ambao uliongezeka kialama, huku asilimia 30.9 ukiunga mkono muungano wa CORD. Kufuatia matokeo haya, mtazamaji, bado ile dhana ya kinyang'anyiro cha farasi wawili iko juu zaidi, ikitazamiwa hisia za Wakenya Katika utafiti huu ambao matokeo yake yalitangazwa mapema hii leo. Tuendelee na taarifa nyingine ambako Tume ya Taifa ya Jinsia na Usawa imekosoa vikali kile ambacho ilikitaja kuwa dhuluma na ubaguzi dhidi ya Mary Wambui na Esau Kioni. Hawa ni wanaowania ubunge katika eneo bunge la Othaya. Wawili hawa walizuiliwa wasihudhurie hafla ya tatu zilizohudhuriwa na Rais Mwai Kibaki katika eneo bunge lake la Othaya. Kwenye taarifa ambayo iliyotiwa saini na mwenyekiti wake Winfred Lichuma, tume hiyo imeelezea kusikitishwa na jinsi mgombea mmoja pekee Gichuki Mugambi aliruhusiwa kuhudhuria hafla hizo ambazo zilikuwa ni kukagua miradi mbalimbali eneo bunge la Othaya. Tume hiyo imesema katiba inawapa fursa wa Kenya haki sawa, ikiwemo kuruhusiwa kwenye shughuli za serikali. Kwa hivyo kisa hicho kilionyesha ubaguzi wa hali ya juu wa Wakenya kwa misingi ya misimamo yao ya kisiasa. Tume hiyo imeongezea kusema tukio hilo ni utumizi mbaya wa mamlaka makuu serikalini na kumtaka inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo kutoa taarifa rasmi. Mapema mwezi uliopita, baada ya uteuzi wa vyama, Wambui ambaye anawania kiti cha Othaya kwa tiketi ya chama cha TNA aligonga vichwa vya habari pale alipodaiwa amenyimwa tiketi ambayo alikuwa ameshinda kwa msukumo wa watu fulani kutoka ikulu ya rais. Polisi wameweza kunasa dawa za kulevya aina ya heroin kilo 14 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 za Kenya katika mtaa wa kifahari wa Runda viungani mwa jiji la Nairobi. Vilevile washukiwa watatu wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo. Taarifa ya polisi inasema waliarifiwa kuwa mihadarati yenye uzani wa zaidi ya kilo 50 ilikuwa imeingizwa humu nchini kutoka nchini Tanzania ili kupakiwa upya kabla ya kusafirishwa hadi nchini Uingereza. Miongoni mwa washukiwa ambao waliweza kutiwa mbaroni mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni raia wa humu nchini, wanaume wawili raia wa Guinea na mmoja kutoka Ivory Coast mtawalia. Polisi walipovamia eneo hilo, dawa hizo zilikuwa zimefichwa chini ya viti vya gari ambalo ilikuwa imebeba dawa hizo, gari aina ya Suzuki Vitara. Heroin hiyo ilikuwa imepakiwa katika mifuko 14 ya plastiki. Kunaswa kwa dawa hizi kunakuja wiki mbili tu, mtazamaji, baada ya watu wengine wanne wakiwemo wanawake wawili raia wa humu nchini kukamatwa na kilo 4 za heroin zenye thamani ya shilingi milioni 4 katika nyumba moja mtaa wa kifahari wa Kitisuru hapa Nairobi. Washukiwa waliokamatwa watafikishwa mahakamani baadaye. Naam, mtazamaji, katika kuendeleza taarifa zetu tuingie kwenye siasa ambako muungano wa CORD unaongozwa na Waziri Mkuu Raila Odinga hii leo iliendeleza kampeni zake katika maeneo ya Embu, na taarifa ifuatayo itaelezea kiundani.
Muungano wa CORD ulikamilishia ziara yake ya eneo la mashariki katika kaunti ya Embu, na kama jana walipozuru Meru, Waziri Mkuu Raila Odinga na mgombea mwenza Kalonzo Musyoka waliandaa mikutano tofauti kabla ya kujumuika pamoja katika hafla ya mwisho Embu. Na leo wakifunga ziara yao katika uga wa Moi mjini Embu, fujo ilionekana kuzuka pale mwanasiasa Kalembe Ndile aliposhutumu wanajubilii kuhusiana na suala tata la ardhi. Kundi hili la vijana likaanza kurusha mawe na kuzua rabsha kama njia yao ya kupinga kushutumiwa kwa Uhuru Kenyatta.
Hata alinyakua shamba ya jirani. Alikuwa anapenda jirani kweli? Huyu mtu anaweza kuja hapa aseme ati anawapenda?
Ni tukio lililowakera wana CORD waliosema demokrasia inaruhusu yeyote kuzungumzia popote.
Ni funjo inaletwa mbele ya polisi, mbele ya provincial administration, mbele ya serikali yote na IEBC. Kesho utasikia wakisema nchi inaendelea sawa sawa.
Wale wanarusha mawe wajue kura za urais haziko hapa Embu peke yake.
Chagua jina langu kama unaona jina la Raila upendi. Ukiona kama upendi la Kalonzo, chagua Raila. Na sisi hiyo ndio nasema ili tuokoe Kenya na tuokoe katiba.
Kabila. Ndio zingine nasema ati hii sijui ni zone fulani, sijui zone ya fulani. Hii ni Kenya. Mtu asikuja hapa akasema ati oh, mimi ni mtu wa nyumba, ati mtu wa nyumba, ati mtu wa kwa. Ulize na Raila je? Raila je?
Muungano wa CORD ulieleza kuwa sera zake ndizo zinazowafaa Wakenya kutoka tabaka zote na jamii mbalimbali. Huku muungano wa CORD ukikamilisha ziara yake eneo la Mashariki, wadau wake wamesema kuwa hawatatikisika kamwe na wapinzani wao na kuwa wanaimani watabuni serikali mpya. Carol Nderi, KTN, katika kaunti ya Embu.
Mtazamaji, taarifa zaidi za siasa ikiwemo muungano wa Jubilee ambao ulikuwa maeneo ya Kisii na ule muungano wa Eagle ambao ulikuwa maeneo ya kaskazini mwa pwani tutakuletea kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza. Hata hivyo, hebu sasa tupate kamusi ya leo, alafu baadaye tutarudi tena na taarifa zaidi.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno desturi. Neno hili linamaanisha mila au utamaduni. Mfano katika sentensi: baada ya jamii yake kupuuza desturi yao na kukumbatia za kigeni.
Naam, kumradhi kwa mchanganyiko huo wa mitambo. Hata hivyo, tuende kwenye meza ya michezo ambako maandalizi ya mbio za kitaifa za nyika yanaendelea vyema huku hapa jijini Nairobi katika bustani ya Uhuru. Mapema hii leo maafisa kutoka shirikisho la riadha nchini yani AK waliweza kuzuru bustani hiyo ili kuhakikisha kuwa kila kitu kiko katika hali nzuri. Mwanahabari Victor Ogale na taarifa hiyo.
Ziara ya KTN katika bustani ya Uhuru ilithibitisha kuwa maandalizi ya mbio hizo za nyika yanaendelea bila mushkil, huku maafisa kutoka shirikisho la riadha nchini AK wakisimamia shughuli hizo.
Kinyume na mashindano ya mwaka jana, mwaka huu mambo huenda yakabadilika, kwani waandalizi wameongeza vikwazo kama njia mojawapo ya kuibua upinzani baina ya wanariadha.
Pia route ina change. Kwa hivyo unafanya ile kitu unafanya, una change route kidogo, unaweka obstacle kidogo, pahali ingine unaweka straight, pahali ingine unaweka milima kidogo,
We are ready and we have started preparing. My people are working and we are helping with the people of the Athletes Kenya.
Hapo awali kulikuwa na tetesi kuwa uwanja huo haukuwa katika hali nzuri ya kuandaa mbio hizo kutokana na mvua kali iliyonyesha jijini Nairobi mwezi Januari. Sehemu zilizokuwa zimeharibiwa na mvua zimezibwa, huku waandalizi wakibadilisha njia ili kukwepa maeneo hayo. Kwa mujibu wa shirikisho la riadha nchini, uga huo kwa sasa upo katika hali kuambatana na matakwa ya mchezo huo.
matope, pahali iko na vizuizi, hii ni kawaida. Watu namna walikuwa wanasema kwamba labda route ni mbaya, walikuwa wamekuja wakati kulikuwa na mvua mingi sana.
There's no problem with the course. It's good. Cross country is meant to be tough for all the athletes.
Zaidi ya wanariadha 300 wanatarajiwa kushiriki mbio hizo. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo siku hii ya Ijumaa. Taarifa zaidi kwa lugha ya Kiingereza utazipata mwendo wa saa 3. Naitwa Ali Manzu, uwe na weekend njema. Kwa heri.